Hakuna kitu kigumu kama kupokea taarifa ambayo hukuitarajia na taarifa hiyo ikaja katika mazingira ambayo hakika haukuwa na taarifa yoyote ya awali kwamba utapokea habari ya namna hiyo. Hii imemkumba Ibrah wa Konde Gang ambaye amejikuta akipokea taarifa ambayo hakuitarajia kutoka kwa bosi wake Harmonize. Imemfanya kumtoa machozi zaidi asijue nini cha kufanya. Ibrah amejikuta katika wakati huo asijue kitu gani afanye zaidi ya kulia kwa uchungu sana, huku asiamini kile ambacho kimetokea. Lakini wanasema maji yakimwagika hayawezi kuzoreka. Tayari jambo limeshatokea na tayari ujumbe ameshafikishiwa na taarifa imeshamfikia. Hivyo hata akilia haiwezi kubadilisha chochote isipokuwa ajipige kifuani na kusonga mbele. Mara nyingi Harmonize amekuwa kumsisitiza Ibrah kutovimba kichwa wala kutofurahia zaidi mafanikio pindi yanapokuwa yanajitokeza. Saizi Ibrah nyimbo yake imekuwa ni first on trending, ikiishusha nyimbo ya Whozu pamoja na Rayvanny katika mtandao wa YouTube. Amevimba na kujitangaza na kufurahia mafanikio hayo. Of course ni haki yake kwa mtu yoyote ambaye unapofikia mafanikio fulani ambayo kwa namna moja ama nyingine hukuyatarajia, una haki ya kufurahia. Lakini tambo hizo zinatukumbusha kwamba kaka yake ambaye ndiye mlezi wake mkuu na bosi wake pale Konde Gang, Harmonize, alimzuia kabisa kutamba. Alisema ashukuru na ajifunze kuwa humble. Sasa mara baada ya hili Harmonize ameona asinyamaze, kamshushia ujumbe mzito, na huenda maamuzi haya ndiyo yaliyomliza Ibrah na kukosa amani kabisa. Ni kitu gani ambacho Harmonize kakifanya kwa Ibrah ambaye ni kama mdogo wake mwenye upendo naye wa dhati kabisa? Kwa nini kakifanya hiki? Ungana nami kuanzia mwanzo wa video hii na dakika chache hapo mbele nikikujuza ukweli wote juu ya kile kinachoendelea. Lakini pia kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, nimekurahisishia. Mwishoni kuna nembo ya Hatua TV, ukigusa itakupeleka katika uwanja wa kusubscribe, kisha utagusa alama ya kengele, ama kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini utakuwa pia umetisha vibaya mno. Ibrah wa Konde Gang hivi karibuni amekuwa akitamba na nyimbo yake inayoita Jipinde ambayo ameiachia jana tu. Ni ngoma ambayo bado ni mpya kabisa, ni ngoma ya moto. Mungu mwema, nyimbo imepokelewa vyema sana kiasi cha kufikisha milioni 1 viewers, yani watazamaji milioni 1 katika mtandao wa YouTube kabla haujamaliza siku. Of course ni mafanikio makubwa sana. Ni nyimbo ambayo ameiachia na akaachia pamoja na video ambayo imefanywa na Chris Msava. Of course Ibrah ni miongoni mwa wasanii kutoka Konde Gang ambao wanajituma na kupambana kulingana na nature ya bosi aliye naye. Sasa mara baada ya nyimbo hiyo kufikisha viewers milioni 1 katika mtandao wa YouTube chini ya siku moja, yani kabla ya masaa 24 kukamilika, Harmonize pamoja na Konde Gang wamempongeza Ibrah, lakini Harmonize katumia njia ya tofauti sana, na hii ndiyo ambayo imemfanya Ibrah ashindwe ama asiwe na neno lolote la kusema. Harmonize kwanza alimwandikia ujumbe Instagram Ibrah na kumtagi moja kwa moja. Yeye alimwambia hivi, "Congrats my brother," akimaanisha hongera kaka. Akamtagi Ibrah TZ. Anasema it's your time now kuwashukuru wote waliokatisha tamaa, kwamba sasa ni muda wako kuwashukuru wote waliokatisha tamaa. Anasema na kukumbuka yale magumu uliyopitia na kuyahesabu kama zilikuwa changamoto ili uone ukuu wa Mungu. Go, go, go Ibrah. Keep going and make the team proud. Anasema nenda, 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 nenda Ibrah. Endelea kusonga mbele na ifanye kambi yetu kujivunia wewe. Akasema 1 million viewers before the day. Anasema Watazamaji milioni 1 kabla ya siku. Akamalizia hashtag Konde Gang for you, run it up my people, akisema Konde Gang bado wako pamoja na yeye, hivyo azidi kukimbiza. Ujumbe huu wa Harmonize umemtoa machozi Ibrah na hakutarajia kama bosi wake angemwambia ujumbe kama huu. Tunajua kuna baadhi ya maneno kama nilivyokuambia awali kwamba unaweza ukawa unayatarajia lakini usiyatarajie kwa wakati fulani, ama mengine kuna taarifa ambayo unaweza usiwe na taarifa nayo kabisa na wala usitegemee kuipata, lakini ndio ikaja. Nikukumbushe kitu kimoja, mwanzoni Ibrah pia alipotoa nyimbo pamoja na Kinata MC walioita Do Le Mi Go, ile nyimbo ambayo ilifanya vizuri sana. Pale ndipo ambapo Harmonize alimshushia lungu zito sana Ibrah na kumwelekeza kwamba asivimbe wala asifanye jambo lolote litakaloonyesha dharau. Tangu hapo watu wamemchukulia Harmonize kama ni kiongozi bora ambaye anatambua kwamba mtu ukisaidiwa kule ulikotoka usisahau, haijalishi umekuwa mkubwa kiasi gani. Na of course nyimbo ilifanya vizuri sana na yeye anaendelea kupambana, kitu ambacho kinamfanya azidi kung'aa. Lakini Konde Gang pia kwa ujumla ni miongoni mwa gang ambayo iko active sana saizi, kwa sababu wasanii wake wote wanatoa ngoma na wanafanya nyimbo. Anjella akatangaza kuja na EP yake, lakini pia amezungumza kwamba ndani ya hiyo EP atakayokuja nayo Anjella, basi ndani yake kutakuwa na mapiano. Amesema mapiano ni mengi sana yanakuja, ila isipokuwa tuwe na subira, na anasema katika EP yake kuna mapiano ya kutosha. Kwa tukuja kugundua kwamba Konde Gang bado ni miongoni mwa timu ama miongoni mwa record label ambazo ziko serious katika muziki na wameamua kufanya kazi yao. Juzi tu hapa miaka si mingi, Harmonize ametoka katika kambi ambayo wengi walitabiri kuporomoka, lakini kasimama na kapambana. Ni kweli hakuna kitu ambacho kinatokea kikiwa kimenyooka tu, lakini uwezo wa kupambana wa Harmonize unatupa nguvu kwamba kumbe kila jambo linawezekana. Ndugu mpenzi mtazamaji, vipi unaonaje juu ya ujumbe wa Harmonize? Lakini Harmonize pia anamuita Ibrah kwamba yeye anaweza kawa ni kiongozi wa wasanii wote wachanga machipukizi kwa sasa. Je, unaunga mkono hoja hiyo? Acha comment yako hapo nasi tutajibu kila comment utakayoiachia, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe hapo chini. Unajua dunia na ulimwengu huo unapendeza zaidi pindi mnapokuwa wengi. Vivyo hivyo familia ya Hatua TV inavutiwa na kupendeza zaidi pindi unapokuwa wengi zaidi kwenye familia. Na kama nilivyokuahidi awali, mwishoni nimekuwekea nembo ya Hatua TV. Kwa kuigusa tu hiyo itakupeleka katika ulimwengu wa kusubscribe. Utabonyeza maandishi yameandikwa subscribe. Mara kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele kwa ajili ya kufungua notification na kuwa mjanja wa kwanza kupata kila video zetu pindi zinapopandishwa hewani. Nikukumbushe kwamba Hatua TV tuko nawe popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.